Hapa nadhani wote tunafahamu, tunaambiwa kwamba Tanzania ni moja tu. Kwa hivyo tutunze mazingira ili tuweze kuitunza Tanzania yetu, kwa sababu hatuna mbadala zaidi ya Tanzania ambayo tunayo. Na tunaendelea kuhamasisha wananchi kutunza mazingira, kufanya usafi. Lakini pamoja na hayo, sisi Dar es Salaam kuna kampeni yetu ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam, ambao ukiangalia elements zote za mazingira ziko mle ndani. Kwa hiyo tumeendelea kusisitiza wananchi kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali katika kutunza mazingira yetu, katika kuboresha masuala ya usafi, kwa sababu pia ukiangalia tukiweza kuboresha masuala ya usafi, kutunza mazingira, tutakuwa na maeneo ambayo ni nadhifu, lakini pia inaweza kutunza afya zetu na kusaidia kutokomeza majanga mbalimbali ambayo tunayoona leo yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kikubwa leo tumepitia pia mabanda mbalimbali, nimefurahishwa sana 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 na kuona jinsi ambavyo wakandarasi, hususan wakandarasi ambavyo wamekuwa wabunifu, wanajaribu kuchakata zile takataka mbalimbali na kutengeneza bidhaa ambazo zinatusaidia kutunza mazingira yetu. Nimefurahishwa na ile wenzetu wa Ilala pale wana kiwanda chao cha kutengeneza mkaa unaotokana na takataka, lakini pia nimefurahishwa na hii mashine ya kusweep, kwa sababu tuna zile sweepers ambazo ni heavy machinery, lakini wao wameboresha kulingana na mazingira na uchumi wetu ulivyo, kwa sababu zile kidogo ni kubwa, gharama zake ni kubwa, ndio maana hata barabarani huzioni mara nyingi. Lakini kwa chombo hichi ambacho wao wamekibuni, ninaamini tutaweza, kila manispaa itaweza kuafford na kuitumia sasa kusafisha vizuri barabara zetu na mitaro yetu. Kwa hiyo mimi nafurahishwa na kazi nzuri ambayo inafanya. Kikubwa manispaa zetu ziendelee kuwezesha vikundi hivi mbalimbali ambavyo vinajihusisha na masuala ya mazingira. Serikali sisi tuna wajibu wa kuwezesha hizi kampuni ambazo zinafanya kazi kubwa ya kutusaidia kusafisha na kutunza mazingira yetu, ili ziwe kubwa, ziweze kutusaidia sasa kukabiliana na hizi changamoto ili tuweze kubaki.
Mmoja hapa. Moja, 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 moja. Chopo. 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 Nasema woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Napiga mwingi sana. Twende, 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 sema la kwanza. Weka Kajenjere. Woyo, woyo, woyo. Asante. Haya bwana, asante.
Kwa majina naitwa Matthew John Andrew, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company. Katika kuadhimisha siku ya mazingira duniani mwaka 2022, leo hii tumeibuka washindi wa kwanza katika kipengele cha wakandarasi wanaofanya kazi katika jiji la Ilala, ambao tunafanya kazi bora na kwa ufanisi zaidi. Naweza nikasema kwamba kubwa ni jitihada ambazo mimi kama Kajenjere mkurugenzi pamoja na timu yangu kwa ujumla tumekuwa tukishirikiana, hasa ndiyo mafanikio haya. Kwa hiyo tumekuwa na umoja katika timu unaoiona hii yote yetu ndio inayoleta na mafanikio haya ambayo yaliyokuwepo mpaka sasa hivi, kwamba kila mtu anajituma katika nafasi yake anayofanyia kazi. Sio kwamba tunaweza kueleza kwamba sisi hatujaizoea kazi, hatukui kuizoea kazi, tunataka tufanye kazi. Hatuna mazoea ya kuzoea kazi. Sisi changamoto yetu tunatakiwa tufanye kazi, na haya ndio yanasababisha tufanye mafanikio mpaka kufikia kupata ushindi huu. Kujituma na kuhakikisha kwamba yale ambayo kama waajiri wetu upande wa jiji, viongozi wanaokuwa wanaendelea wanafuatilia, basi sisi kama wakandarasi tunatakiwa pia tujitoe zaidi kwa ajili ya kufanya kazi kwa ufanisi mzuri, kwa sababu changamoto zipo nyingi sana, lakini tunatakiwa kwamba tujitume na kuwa tuwe mfano, kwa sababu kwa jitihada zetu ambazo tunazozifanya sisi wakandarasi wa jiji la Ilala imefanikiwa kwamba kwa Tanzania tumepata nafasi ya 6 kwa Afrika. Kwa hiyo hiki ni changamoto ambayo sisi kama wakandarasi tunataka tuangalie kutoka nafasi ya 6 Afrika, basi tuweze kushika nafasi ya kwanza. Lakini kwa umoja wetu ambao tulikuwa nao wakandarasi, tuna imani tutafika nafasi ya kwanza wakati wengine watakapokuja tena kufanya tathmini, kwa sababu tunajituma, tuna ari ya kazi wakandarasi wote wa jiji la Dar es Salaam, na sisi kama Kajenjere pia tumekuwa mfano na mpaka leo tumeibuka washindi. Hapana, hapana.
Jamani, nilikuwa siwafahamu, lakini nimefarijika sana mstahiki meya. Kwa kweli huu ni ubunifu mzuri, Na mimi nasemaga kila siku, nawaambia viongozi wenzangu, kiuhalisia barabara za Dar es Salaam hatuwezi kuzisafisha kwa kutegemea kusafisha vile kwa mifagio ile kikawaida.
Sawa sawa.
Lazima tutumie heavy machinery.
Ni kweli.
Kwa hiyo lakini najua changamoto ya zile heavy machinery ni gharama. Gharama zake ziko juu sana.
Ni kweli. Sawa sawa.
Ndio maana nikakuuliza hii gharama yake, uendeshaji wake na kadhalika kadhalika. Kwa hiyo mkifanya comparison mnakuta kwamba mnaweza kutimiza lengo lakini kwa gharama ambayo ni nafuu.
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi naomba uzuri mamea mko hapa na nyinyi wote ndio mnashikilia hizi manispaa kwa namna moja au nyingine.
Uko sahihi.
Hii ikifanya vizuri Ilala, tuiadopt maeneo mengi kwenye barabara zetu hizi.
Sawa sawa.
Barabara zetu tusafishe masaa yote, zisafishike kweli.
Sawa sawa.
Isiwe kusafisha kwa mbwembwe. Maanake mara nyingi tunasafisha kwa mbwembwe. Naongea uongo ndugu zangu?
Kweli.
Yaani tunafagia fagia hivi lakini sio usafi ule, kwa maana usafi kwa haswa kwamba sehemu imebaki vizuri.
Sawa sawa.
Lakini tukitumia mashine kama hizi zinatugarantii maji yanamwagika, mashine hizi zinazunguka hivi, tunasafisha vizuri. Mimi nitapenda kuona barabara ambazo mmezisafisha jinsi ambazo zinakuwa zimetakata, ili na sisi maeneo mengine huku tuweze kuiga huu mfano mzuri.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tubaki kweli tukizungumzia safisha pendezesha Dar es Salaam, iwe kweli mitaa yote iwe smart.
Sawa sawa. Makofi jamani.
Au sio? Watanzania tunaweza, tuna akili kubwa.
Naweza.
Kikubwa tushikamane, tupendane.
Sawa.
Mtu akiwa na mawazo mazuri, ubunifu mkubwa, tusimsimange, tumuunge mkono, tupunguze wivu.
Sawa. Sawa.
Mheshimiwa,
Namalizia mashine. Ndio maana nikasema lazima niongee. Lakini wewe unaonekana ni mtu bingwa. Lakini nimefurahi zaidi na hisi pia unakaa na wafanyakazi wako vizuri.
Sawa. Ni kweli kabisa.
Kwa sababu wanaonekana wana raha. Wafanyakazi wako wanaonekana wana raha. Na raha, wafanyakazi wakiwa na raha inamaanisha unawalipa vizuri.
Sawa sawa. Sana.
Na hiyo tunahitaji wazalendo wapewe, wawezeshwe kuwa na kampuni. Mkiwa na kampuni, mkipata Watanzania wenzenu muwatendee haki. Ili kwa pamoja mkitengeneza mabilioni, hao ndio wanakusaidia kutengeneza hayo mabilioni.
Sawa sawa sawa. Amina amina amina.
Kwa hiyo kidogo unarudisha huku, alafu na wewe unasonga mbele.
Sawa sawa. Sawa sawa kiongozi.
Au sio?
Sawa sawa. Nilivyoeleza, kampuni ya Kajenjere Trading Company ina mabunifu wengi wakiwepo mafundi. Kwa hiyo nini kilichofanyika, tumejaribu kufikiria kwa sababu gari za kufagia taka zimekuwa zina gharama kubwa sana, tukajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya sisi wenyewe, kwa sababu kubwa ni kujaribu kufagia na kuhakikisha kwamba iweze kamwaga barabarani maji ili kuepusha zile vumbi. Kwa hiyo tumekaa chini na wataalamu wetu wa kampuni tukafikiria kwamba hii kitu kinawezekana, na tayari kama unavyoona hii mashine ambayo imebuniwa na Kajenjere Trading Company ambayo tunaweza kufanya kazi kwa kufagia na kwa haraka mno na kwa muda mfupi. Hii teknolojia tumeifanya sisi wenyewe hapa hapa Tanzania, na sisi wenyewe kama kampuni ya Kajenjere Trading Company ndio tumefanya kitu kama hiki. Hii mashine hii kama unavyoiona, mashine hii inafagia, mashine hii ina beacon kama unavyoziona kwamba anapokuwa yupo barabarani inapiga beacon kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinakuja barabarani. Lakini mbali na hivyo, mashine hii tumetengeneza mfumo ambao kuweza kutoa maji tanguliza mbele ili anapokuwa brush inapokuwa inakuja vumbi lote lisiweze kutokea. Kwa hiyo hii imesababisha kwamba tumeangalia vitu vyote ambavyo inaweza kuwa changamoto, sisi tumeviboresha. Sababu kwanza utumiaji wa mafuta ni kiasi sana, kwa sababu ni aina tu ya bajaji. Kwa hiyo unaweza kukuta hata lita 5 10 unaweza kufanya kazi kwa muda mrefu sana, kwa sababu haili kwanza mafuta na hakina gharama yoyote jinsi ya uendeshaji. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo sisi wenyewe tumeplan. Lakini mbali na hivyo, tumetengeneza insulator ambao sisi wenyewe kama kampuni ya Kajenjere Trading Company, hizi zinaweza kusaidia kuchoma taka ambazo mtu akiwa ofisini, mtu akiwa nyumbani, umeelewa? Popote pale mashuleni anachoma taka zake kwa muda wa dakika 2 tu. Hii ni teknolojia ambayo sisi wenyewe tumeiplani na tumeitumia. Kama unavyoona ndani ya dakika moja kujaribu kuangalia taka zote ambazo tumeziweka pale zimegeuka kuwa jivu kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo huu ni ubunifu, na naweza nikasema kwamba sisi Watanzania sisi wenyewe kwamba tunaweza, sisi tutegemee kwamba teknolojia kutoka nje. Ni sisi wenyewe, kwa sababu ndio kwenye shughuli hii, kwa hakuna kinaweza kushindikana.
Na jambo kubwa naweza nikasema kwamba unapofanya kazi kama mkandarasi au katika shughuli, usizoee kazi, uwe muda wote wa kuweza kujifunza na kuweza kufikiria kwamba jinsi gani ya kufanya. Lakini sisi kama Kajenjere hatuzoee kazi, bali tunafanya kazi. Hii yote ni changamoto. Pia na kusikiliza wataalamu wakiwemo afisa afya, watendaji au wale waajiri wetu kama manispaa, maelekezo, ushauri wanaotupa kama utaalamu jinsi gani ya kuhifadhi mazingira, basi tumekuwa pamoja bega kwa bega na wao kuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa safi. Hususani kwa sasa hivi Tanzania jiji letu limekuwa shika namba ya 6 Afrika. Kwa hiyo tuna imani mchujo mwingine ukija, sisi tunatafuta tupate namba ya 1 Afrika, na hili linawezekana tayari tukishirikiana na makampuni mbalimbali, hakuna kinaweza kushindikana. Asante sana.